Kanisa la Roman Catholic inaruhusu mtu alewe.
Haina ruhusu
Unakunywa pombe, si ndio?
kabisa.
Wewe una meza kidogo.
Ya, alikuwa na meza kwa sababu nilipata wazee na meza.
Piga kitu kidogo unachangamka. Mambo yanachangamka.
Sema kwamba ukienda kanisani ukirudi ukuja kulewa, madamu usitukane na usitapike.
Usitukane mtu, usikojoe kojoe ovyo ovyo, wala usitapike.
Ya.
Lakini unapiga kidogo, mambo yanachamka.
Kwa hiyo yani ili nikanganya kidogo ipata ukienda sasa kanisani ndio ikanikosa mimi ile amani kutokwenda pale unasipata
So kama saa hii kama kwa miaka ngapi bila kwenda kanisa?
10 na
10 years.
zaidi ya 10.
Asante sana. Na baada ya kuona kule kidogo umechanganyikiwa, haujawahi kuwa pengine na maamuzi ya kutaka kuchunguza Uislamu kidogo?
Kama sasa kwetu huko Uasin Gishu kuna wapi ile msikiti hakuna.
Kwenye Roman Catholic. Msikiti hakuna.
Ya. Kwa sababu nikiangalia vile tulikuwa tunafundishwa tukiwa watoto,
Naam.
tulienda kwa ile kufundishwa kisha baadaye vile kuja kuifuatilia nikaipata ile Sunday school ya.
Ile Sunday school na nini? Ndio.
Lakini sasa kuna vitu ambapo sioni sikienda vizuri vile, na hila kama sasa vile Musa alivyoambiwa ya kwamba alivyoongea na Mungu, kwa sababu nafikiri manabii wa kitambo walikuwa wanaongea na Mungu moja kwa moja.
Kweli ndio. Kama Musa aliongea na Mungu moja kwa moja. Ndio.
Hasa alivyoambiwa ya kwamba fua kiatu mahali hapo mahali unaposimama ni patakatifu.
Sehemu takatifu ndio.
Ni kwa nini hatufui hizo viatu tukienda kanisani?
Ndio. Hiyo ni swali ambalo unajiuliza.
Ila hii kitu ambapo na Yesu alisaliwa pale huri mahali pameandikwa kwenye Biblia ama imesaliwa mahali penye tu tunaonanga kwenye mapicha, unaiona hata amesaliwa kwenye boma la ng'ombe.
Hiyo ni kumdhalilisha mtume wa Mungu.
Kosi unakuta father yuko ndani ya compound ya kanisa. Halafu pale ndani naye kuna masista.
Kuna masista bana.
Yeah.
Naye masista wafanye nini?
Hawaoi
Aolewe.
Sasa father ako pale hana mke. Sister ako pale naye haolewi na wanakula ugali na kuku.
na wanakula ugali.
Kweli.
Hiyo inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hebu sikia Mungu asemaje kuhusu father, maana yake unaashiria Mungu ni mmoja, sawa?
Kidole cha mkono wa kulia kuwa na
Anasema bismi lahi rahman rahim ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illallah Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kuamini na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Basi katika hayo maneno tayari ushakuwa Muislamu.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Sasa kuna kifungu nimekisahau. Alipokuwa Yesu, mamake Yesu alikuwa anatembea na Yesu alipokuwa na miaka 12, Yesu alibaki kanisani.
Alibaki kanisani.
Alibaki kanisani, akaambiwa umemwacha wapi Yesu?
Oh, sasa
Akasema Yesu yuko kanisani, ndio akampata kanisani.
sijawahi sikia na ningependa utoe hiyo andiko, lakini pamoja na hayo kuna mwalimu wangu hapa,
Iko katika Biblia. Alipokuwa miaka 12.
alihubiri kanisani miaka kadhaa.
Inshallah.
Sawa?
Sawa.
Na yeye ni Muislamu sahihi. Sawa?
Sawa.
Sasa atatupatia hiyo andiko na wewe pia pamoja. Karibu sana ustadh.
Kaka, habari yako?
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Cosmas.
Cosmas.
Yeah.
Asante sana. Katika Biblia hakuna andiko Yesu alibaki kanisani. Yesu alibaki katika hekalu. Kweli uongo? Ile ilikuwa ni hekalu aliyojenga Nabii Suleiman, ambaye Yesu alibaki ndani akawa anafundisha pale ndani. Wale wazee wakaulizana, huyu mtu mdogo ambaye tunamjua amezaliwa wapi, nani akamlea, imekuwaje amepata hii elimu wapi? Watu wakastaajabu. Kwa hivyo wakati huo Yesu alikuwa akitafutwa na Josefu na mamake. Waliporudi wakamkuta ndani ya hekalu. Hii hekalu alijenga Nabii Suleiman. Hiyo hekalu mpaka leo iko Palestina, ni msikiti ambaye Waislamu mpaka leo wanaabudu ndani,
Na ni Waislamu tu ndio wanaruhusiwa kuingia ndani,
na ni Waislamu ndio wanaruhusiwa kuingia ndani mpaka leo.
hawana ruhusa.
Huyo msikiti unapatikana na hupo. Yesu aliingia na Muhammad alipokuja kabla ya kuondoka pia aliingia na akafanya ibada pale ndani.
Huo msikiti uko nchi gani?
Uko Palestina.
Palestina.
Ambaye ni msikiti wa Kiislamu. Lakini mwanzilishi wake Nabii Suleiman, ambaye Yesu alikuja na akaingia ndani akafanya ibada kule ndani.
Sasa alikuwa yuko katika kanisa, alikuwa msikitini.
Kanisa wakati wa Yesu hakuna. Kanisa imekuja miaka 14 baada ya Yesu kwenda mbinguni na Mtume Paulo kutoka Rome, Italy. Na ndio unaona kanisa la kwanza kupatikana duniani ni Roman Catholic. Makanisa mengine yote imekuja baadaye, lakini baba na mama wa makanisa yote ni Roman Catholic. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa hivyo kanisa limekuja miaka 14 Yesu amepaa kwenda mbinguni, ndio Kristo unapatikana Mtume Paulo. Na ushahidi uko ndani ya kitabu cha Biblia. Hebu nisomee Biblia. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25, halafu turudi pale kuhusu mwana, because hapo kwenye mwana ndio kuna matatizo. Hii ilikuwa ni imani yangu tangu zamani nikiwa Mkristo.
Mambo ya Matendo 15:24 inasema.
Naam.
Haya. 15 11 11:25.
15 11:25. Naam.
11:25 mambo ni ya Matendo inasema.
Inasemaje?
25 inasema hivi. Lakini 11:25.
Naam.
Lakini niko naye ama ni 15:21?
Matendo ya Mitume. Ndio. Hapo hii ni 22 mwalimu.
Ndio nilikuwa nasoma 21 ndio hii.
11.
Ah, sorry. I'm sorry. Ah, wallahi uzee naye ndio hiyo.
Uzee umeingia vibaya bila hodi.
Uzee umeingia vibaya. Inakuja haraka haraka bana.
Haya.
Inasema hivi.
Aha.
15 11. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Aha. Huyo ni Paulo. Aha.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Paulo kabla ya kuitwa Paul alikuwa akiitwa Sauli. Baadaye ndio akabadilisha jina akaitwa Paul. Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa na wakafunza watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo for the first time.
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unaona, kwa hivyo Wakristo wamepatikana duniani for the first time kuitwa hawa ni Wakristo Antiokia. Hiyo ni 14 years after Jesus kwenda juu mbinguni. Kwa hivyo Yesu akiondoka hapa duniani kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Ukristo au Wakristo au kanisa. Baada ya 14 years Yesu ameenda mbinguni, ndio Mtume Paulo anakuja na kanisa ya Roman Catholic ambayo imetokea Italy. Ndio ikaanzia hapo sasa.
Na swali, ukisema Yesu Kristo ni makosa?
Uliza. Naam.
Huyu pia ameuliza maswali mengi.
Acha ulizie mwisho.
Wacha aulize.
Wacha aulize hiyo moja, alafu
Kuna huyu pia
Aha.
na huyu pia anao swali.
amesimama sana na kuna huyu pia amesimama sana.
Sijasema Yesu Kristo ni makosa. Nimesema leo mtu kusema mimi ni Mkristo alafu aseme ni mfuasi wa Yesu, tunamshangaa because Yesu hana habari na jina Ukristo. Na katika Biblia hakuna mahali nasema Ukristo ni dini, bali Kristo.
Mbona akaitwa Yesu Kristo?
Aha, mbona akaitwa Yesu Kristo? Kwa nini? Samueli wa pili 2:10 maelezo yake.
Neno hili Masihi
Hii ni Bible inasema neno hili Masihi kwa lugha ya Waibrania maana yake ni mwenye kutiwa mafuta au hao mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili mfalme wa Ibrania anamuita Masihi, kuhani wa Ibrania anamuita Masihi, nabii wa Ibrania anamuita Masihi.
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu. Kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo,
Kwa lugha ya Wagriki, kwa hivyo Wagriki wanaita nabii au mfalme mtu mteule. Kwa mfano Mgriki akija Kenya, umwambie Ruto ndio rais wetu wa Kenya, kwa lugha yake atakwambia huyu ni Kristo, maanake mmemteua kuwa ni kiongozi wenu.
elected person.
Mtu aliyetiwa mafuta. Kwa hivyo Yesu alikuwa nabii, alikuwa ni kiongozi, Wagriki wakamuita Kristo. Kwa hivyo Kristo is not a religion, is not a name, is a title.
Title.
Anipata vizuri?
Nimeelewa.
Umeelewa vizuri eh?
Kama angalia
Ya pili, kusema Mungu ako na mtoto ni makosa. Mungu hazai, kazi yake ni kuumba. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vyote katika system nne. Ya kwanza alimuumba Adam, hakuna mama, hakuna baba, akawa ni binadamu kawaida kama mimi na wewe. Kweli uongo?
Kweli.
Mtu wa pili akamuumba Hawa ambaye ni mke wake, akatoka katika nini?
Ubavu wake kushoto.
Akawa ni mwanamke na akawa anatembea ni binadamu. Watatu akamuumba Bwana Yesu kupitia kwa mama pasina mwanaume. Kweli uongo?
ni muujiza ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo ndo matatizo,
Hapo sio shida. Yaani Mungu alijalia Mariamu ambaye ni mwanamke bikira azae mtoto bila nani?
bila baba.
Wewe unaamini hiyo?
Naamini maana ni Mungu anaweza.
Ehe, kwa hivyo hiyo ni kazi ya Mungu. Wa nne ni mimi na wewe kutoka kwa baba na mama. Ni wangapi ambao wameoana wameishi miaka 20 hawajapata mtoto? Si ni wengi ambao wameoana wamekaa miaka 10, miaka 10 hawajapata watoto?
Kweli yeah.
Nani ambaye hawajawapatia?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu ndio peana nini?
Watoto.
Asante. Wewe ukipata mtoto leo akienda kuchukua ID ataandikwa Joseph Mungu ama Joseph jina lako?
Joseph Cosmas.
Lakini aliyokupa ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mariamu akapewa nini?
Mtoto.
Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
Wa Mungu.
Wewe.
Wa Mariamu. Wa Mungu bwana. Ni wa Mariamu bwana.
Unajua vizuri eh? Kuna my brother hapa ako na swali.
Haya, wacha kwanza nimpe hii kitabu.
Asante.
Hii sana.
Haya, asante asante.
Naam.
Nakupatia usome hii.
Asante, hiyo ni zawadi.
Lugha ya Kizungu hii. Weka sana hii lugha ya Kizungu.
Naam.
Za
Ili kwamba uelewe kwanza, ukienda kusoma 19 kuanzia hapo ni inaitwa chapter Mary ya Mariam, the mother of Jesus.
Sura ya Mariam inaitwa. Nazungumzia habari ya Yesu vile alivyozaliwa.
Kila kitu nakupatia, hiyo ni zawadi yako usome.
Asante kwa ufahamu.
Halafu sasa ile utasilimu tu hivi, iko kanzu, iko kama hii tena ya Kiarabu na Kizungu, iko vitabu za kusoma na zawadi zingine mingi.
Na mimi nitakuchagulia jina kabisa, tutakuita Bilal.
Inshallah. Wacha nisome hii. Inshallah. Wacha nisome hii niingie nipate elimu nijue which is which.
Ndio. Asante. Mungu akuongoze kabisa.
Asante.
Tumefurahi, lakini sikiliza, usiende.
Haya.
Yeah, salam.
Habari yako kaka?
Kwema kwema.
Wanakuita nani?
Naitwa Kipchumba.
Kipchumba.
Yeah.
We, wewe ni kiongozi bwana.
Serikali bwana.
CS mwenyewe. Karibu sana bwana. Karibu, jisikie nyumbani kabisa.
Asante.
Asante. Na mimi naitwa Isaac na mimi ni Muislamu.
Asante.
Naam, unasema kuna swali?
Ya, na swali.
Naam, naruhusiwa kuuliza.
Okay, mimi ni msaliwa, nimekuwa Catholic tangu utotoni.
Roman Catholic.
Roman Catholic.
Ndio.
Ijapokuwa imekuwa karibuni miaka 10 sasa sijawahi kwenda huko kwa sababu vitu kidogo ilinikanganya kanganya kiasi.
Kwenye Roman Catholic.
Yeah.
Aha.
Kwa sababu nikiangalia vile tulikuwa tunafundishwa tukiwa watoto,
Naam.
tulienda kwa ile kufundishwa, kisha baadaye vile kuja kuifuatilia nikaipata ile Sunday school ya.
Ile Sunday school na nini? Ndio.
Lakini sasa kuna vitu ambapo sioni sikienda vizuri vile, na hila kama sasa vile Musa alivyoambiwa ya kwamba alivyoongea na Mungu, kwa sababu nafikiri manabii wa kitambo walikuwa wanaongea na Mungu moja kwa moja.
Kweli ndio. Kama Musa aliongea na Mungu moja kwa moja. Ndio.
Hasa alivyoambiwa ya kwamba fua kiatu mahali hapo, mahali unaposimama ni patakatifu.
Sehemu takatifu, ndio.
Ni kwa nini hatufui hizo viatu tukienda kanisani?
Ndio. Hiyo ni swali ambalo unajiuliza.
Lingine ni kwamba Yesu imekuwa ni tatanisho kidogo kwangu mimi, sijui kama kwa kila mtu kusemekana kwamba Yesu alisaliwa kwenye zizi la ng'ombe, ila ukienda kwenye Biblia inasema imesaliwa kwenye hori, sijui hori ni mkono wa bahari.
Ndio. Ndio. Ya kulia mkono wa bahari, ndio.
So hapo ndio kidogo ilinitatiza, nikaangalia hivi ikanitatiza kidogo. Alafu okay, kwenye nini la kwangu hivi nafikiri mwanzoni kuanzia Israeli huko tulikuwa tunaenda mahali pa kuabudu, kulikuwa hakuna kiti.
Ndio. Hakuna kitu ya kukalia.
Aha. Na nafikiri Waisraeli wote naye pia walikuwa wanajizuia watu, yani ili nikanganya kidogo ipata ukienda sasa kanisani ndio ikanikosa mimi ile amani kutokwenda pale, unasipata
So kama saa hii ni kama kwa miaka ngapi bila kwenda kanisa?
10 na
10 years.
zaidi ya 10.
Asante sana. Na baada ya kuona kule kidogo umechanganyikiwa, haujawahi kuwa pengine na maamuzi ya kutaka kuchunguza Uislamu kidogo?
Kama sasa kwetu huko Uasin Gishu kuna wapi ile msikiti hakuna?
Msikiti hakuna.
Hamna.
Mtoka Rift Valley.
Ni wapi huko?
Sehemu za Moiben. Sehemu za Moiben.
Moiben.
Mimi natalea sasa uende mpaka mahali panaitwa Tuken Estate, hiyo ni almost Eldoret huko na uwezi enda.
Lakini kuna vitabu zile imeandika Kizungu.
Anasema msikiti na Waislamu, yani sehemu ambayo imetoka Waislamu wako. Kitu kidogo kuhusu kwanza yale ambayo umezungumzia kidogo. Even me, I was a Christian before. Nilikuwa Mkristo Roman Catholic nimeattend, lakini baadaye nikakuja nikastick kabisa katika New Apostolic Church na nikawa kiongozi kule. Lakini saa hii mimi ni Muislamu. Na yale uliyozungumza bila shaka ni 100% ni ukweli. Kwamba jambo la kwanza, Waislamu wakiingia msikitini utaona wakivua viatu vyao wakienda kuabudu.
Naziona nikipita pita hapa hivi naiona ziko mlangoni hivi.
Unaona ziko nje. Ukienda kwa Kristo wanaingia na viatu katika kuabudu. Lakini Biblia inaruhusu kweli mtu kuabudu na viatu? Hii ndio swali ya kujiuliza, because tunaweza kufanya, lakini pia uongozi wa Mungu uko pale. Hii ni kibiblia ambayo Wakristo wanaamini kwamba ni kitabu cha Mungu. Hebu tusikie Mungu asemaje, kitabu cha Kutoka 3:3 anza.
Kutoka 3 aya 3. Hii ni mambo ya Musa na uliuliza mambo ya Musa, sawa?
Yeah.
Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono hayo, mambo makubwa.
Naam. Ndio.
Na sababu gani kijiti hiki hakiteketei? Bwana alipomwona amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Ili aha. Aha. Ndiyo.
Akasema Musa. Musa akasema mimi hapa.
Asante.
Naye akasema usikaribie hapa.
Mungu anasema usikaribie hapa.
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Kwa nini?
Vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahali usimamapo ni nchi takatifu.
Aha. Ndiyo. Aha. Takatifu. Kwa hivyo sehemu takatifu ambaye binadamu anaongea na Mungu. Wakati Musa alikuwa anachunga kondoo, alikuwa na viatu, alikuwa akitembea kila mahali. Lakini ilipofika kwamba ni stage ya kuongea na Mungu, anamwambia hapana, vua nini?
Kiatu.
Viatu.
Kwa hivyo na tunaamini Waislamu tukienda msikitini tunaenda kuongea na nani?
Mungu.
Ina maana hiyo ni sehemu.
Takatifu.
Na Wakristo kadhalika wanaamini wakienda kanisani waenda kuongea na Mungu, ina maana hiyo ni sehemu, wanafaa wavue nini?
Takatifu. Kiatu.
Lakini ukiangalia Wakristo wanaingia na viatu, hawatoi viatu, si kweli?
Kweli.
Hiyo ni kosa la kwanza ambayo wanaifanya. Kosa la pili, na ukiangalia sio kwa Biblia tu, even ndani ya Quran. Quran ipo eh? Quran.
Leta Qur'an
Sikia Quran pia Mungu asemaje? Quran sura Taha sura 20 aya yake ni ya 12.
20 aya 12.
Usikie hii na hii inapelekana, lakini wafuasi wa Biblia kidogo wanaikwepa kwa sababu ukivua viatu utaonekana umeanza kuwa Muislamu. Na pasta akisoma aseme kuanzia kesho mtoe viatu, mtaanza kuwa kwani tumekuwa Waislamu. Kwa hivyo hiyo vazi ikifika hapo anairuka. Hebu soma usikie.
20 14 12 inasema hivi.
Naam. 12.
20:12 inasema, nimepata baba, ngoja kidogo tu. Pepo naye. 20:12. Hakika mimi ndiye Mola wako. Huyu ni Musa anazungumza.
Aha. Huyo ni yule Musa katika aha.
Tuanze 11. Basi alipoifika akaitwa, ewe Musa,
Alipofika kaitwa ewe Musa. Hii ni Qur'ani sio Biblia. Aha.
hakika mimi ndiye Mola wako,
Hakika mimi ndio Mola wako,
vua viatu vyako,
vua viatu vyako.
kwani hapo bondeni ni takatifu.
Aha. Yaani sehemu unayozungumza na Mungu ni sehemu
Takatifu.
Takatifu la tua.
anaambua vua nini?
Kiatu.
Kwa hivyo Waislamu sehemu takatifu lazima watoe nini?
Viatu.
Kwa hivyo kama wewe utakuwa ni kweli unaamini vitabu vya Mungu na ukaamua kuzifuata, sehemu takatifu unaongea na Mungu unafaa ufue nini?
Viatu.
Sasa kuanzia leo rafiki yangu, ukianza kufua viatu ukiabudu Mungu na mtu akuone umevua viatu, rafiki yako umekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Kumbe vitabu vyote na kuelekeza uwe nani?
Muislamu.
Muislamu.
Uko tayari?
Kingine bado kabla hapo.
Kabla hapo
Mtu kama Bob juzi alikuwa anaitwa Bob Mtakatifu. Mtakatifu ni mtu wa aina gani?
Mtakatifu.
Pope ule Francis ule kiongozi
Kwa sababu nafikiri mtakatifu ni mtu, ni kama Mungu ni mtu mtakatifu.
Binadamu hawezi kuwa mtakatifu.
ndio.
Na mbona tunaita mtakatifu Baba John Bob mtakatifu Baba wa Bili
Aha, kwanza ni makosa kumuita binadamu mtakatifu. Kwa nini? Hebu Mathayo 9:23.
Mathayo 9:23 inasema, angalia babu ya 9:23 mambo ni ya Mathayo inasema Yesu ali 23:9
Inasemaje? Inasemaje? 23:9 hapo hapo face father sio?
23:9
Aha.
23 aya 9 inasema, nimefika baba.
Inasemaje?
Inasema hivi, wala msimwite mtu baba duniani,
Yesu asema wala msimuite mtu baba duniani.
maana
Aha.
baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ni nani? Aliye. Kwa hivyo Yesu amekataza usimuite mtu baba wapi?
duniani
Na hapo Wakristo wa Roman Catholic wako na nani?
Baba
na baba
Ina maana wamemtii Yesu ama wamempinga Yesu?
wanampinga
Wanampinga Yesu. Na ukimpinga Yesu siku ya mwisho unaenda wapi?
tena
Uko tayari kwenda motoni? Kwa hivyo mambo ya Baba Mtakatifu kuanzia leo weka nini?
hata kama X
Eka X. Huyu Baba Mtakatifu katika sheria ya kanisa ya Roman Catholic haruhusiwi kuwa na mke. Kweli uongo?
kweli.
Unaambiwa father hafai kuoa.
Yeah.
Kweli eh?
Kweli.
Lakini mimi najiulizanga because unakuta father yuko ndani ya compound ya kanisa. Alafu pale ndani naye kuna masista.
kuna masista baba
Yeah.
Naye masista wafanye nini?
hawaoi
Aolewe
Sasa father ako pale hana mke. Sister ako pale naye haolewi na wanakula ugali na kuku.
na wanakula ugali. Ai, wewe.
kweli, haiwezekani.
Hiyo inawezekana kweli? Haiwezekani. Hebu sikia Mungu asemaje kuhusu father, kuhusu kuwa na mke. Hebu 3:1 Timotheo.
3:1 Timotheo. Inasema hivi.
Inasemaje?
Timotheo wa kwanza 3:1. Naye baba 3:1 inasema hivi.
Naam.
Ni neno la kuaminiwa.
Mungu asema ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Kama hiyo father anaifanya.
atamani kazi njema,
Biblia inasema hiyo ni kazi nzuri.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Basi awe mtu mzuri asiyekuwa na lawama, mume.
mume wa mke mmoja.
Kwa hivyo Bible inasema ili awe ni askofu, qualifications za mtu kuwa ni kiongozi wa kanisa kama bishop ama Roman Catholic, awe ni father. Anaambiwa awe na nani?
Mke
Mke.
Lakini father hana nani?
ana
Mke.
Sasa huyu father atakuwa amemfuata Mungu ama amempinga Mungu?
Atakuwa amempinga.
Kwa sababu Biblia inasema awe na mke. Yeye anasema hapana, sheria hairuhusi kuwa na mke. Umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo ukiangalia mafundisho yote ya mwisho, ukienda pale ndani ya Roman Catholic utamkuta father yuko pale. Sawa eh?
Kweli.
Na katika kanisa ya Roman Catholic, kanisa ya Roman Catholic inaruhusu mtu alewe.
Haina ruhusu
Unakunywa pombe, si ndio?
kabisa.
Wewe una meza kidogo.
Ya, nilikuwa na meza kwa sababu nilipata wazee na meza.
Piga kitu kidogo unachangamka. Mambo yanachangamka.
Sema kwamba ukienda kanisani ukirudi ukuja kulewa, madamu usitukane na usitapike.
Usitukane mtu, usikojoe kojoe ovyo ovyo, wala usitapike.
Ya.
Lakini unapiga kidogo, mambo yanachamka. Wakristo ni watu wa raha hawa. Hebu msikie Mungu anasemaje. Yani kitabu cha Biblia kinakataza mtu kunywa. Hebu sikia 9:20 kitabu cha Mwanzo.
9:20 mambo ni ya mwanzo inasema. Mambo ya mwanzo.
Wanakunywa pombe lakini wameita jina. Hiyo jina wameita si pombe, wanaita damu ya Yesu au divai.
Damu ya
Damu ya Yesu. Sasa hii damu ya Yesu inalewesha kweli?
Yesu ilikuwa maji ya bahari. Tunao.
Inasemaje?
Inasema hivi. Kitabu cha Mwanzo 9:20 nasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai.
Ndio. Ndio. Sasa hiyo ni divai wanaita divai, lakini hiyo kwa kweli ukija katika English ni whisky, si ndio? Wine and spirit.
Ama chang'aa hivi.
Lakini kiingia kule na kuwa hiyo ni damu ya Yesu.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa.
Ndio. Kumbe mtu akinywa ile divai anafanya nini?
Analewa.
Pamoja eh?
Ya.
Sasa kama mnakunywa pombe kanisani, kwenye baa watakunywa nini?
Sema shortage.
Kweli. Najua sasa tulifuata yale ambapo tuliyapata.
Mlifuata ambayo yuko pale. Lakini bila shaka ulevi Mwenyezi Mungu ameharamisha.
Aliharamisha
Ulevi katika njia zote zile, ulevi ni haramu katika Uislamu, katika vitabu vya Mungu. Mungu hawezi kusema pombe ni mbaya alafu binadamu akuja aseme endelee kunywa. Hapana. Lakini kwa mlango wa kunywa huwa wanasema pia Yesu aitengeza pombe watu wakalewa. Haiwezekani Mungu aseme pombe ni mbaya alafu nabii wake akuja aseme kunyweni pombe. Katika Uislamu pombe imeharamishwa, katika vitabu vya Mungu pombe ni makosa, Mungu ameharamisha. Tuko pamoja eh?
pamoja. Ila hii kitu ambapo na Yesu alisaliwa pale huri mahali pameandikwa kwenye Biblia ama imesaliwa mahali penye tu tunaonanga kwenye mapicha, unaiona hata amesaliwa kwenye boma la ng'ombe.
Hiyo ni kumdhalilisha mtume wa Mungu kwanza.
Jambo la kwanza katika Biblia na Qur'ani imeelezea, na katika lugha iliyotumika katika Biblia, Wakristo wengi Kiswahili hiki wanashindwa kukielewa. Kwa sababu gani? Inasema Yesu amezaliwa katika hori la kulia ng'ombe.
La ng'ombe.
Wakristo wanatafsiri Yesu amezaliwa katika zizi la ng'ombe.
La ng'ombe.
Zizi la ng'ombe kuna chafu, haiwezekani.
Kuna chafu.
Lakini Yesu amezaliwa katika hori la kulia ng'ombe, yaani sehemu ambaye ng'ombe wanakuja kula malishoni.
Ng'ombe.
Na katika Yesu, kwa mujibu wa Qur'an, naambiwa Yesu amezaliwa katika chini ya mtende, na chini ya mtende kulikuwa na mto unapita, maana ambaye kuna greenish. Unashaelewa vizuri eh? Ndio Mariamu akawa anajifunga. Hebu soma hiyo andiko
Qur'ani 19:6 16 19:16.
19. Naam. Hebu sikia vile Mungu anazungumzia. Yesu hajazaliwa katika zizi la ng'ombe.
La ng'ombe.
Amezaliwa katika hori la kulia ng'ombe. Vitu mbili tofauti hizo.
Haya. Inasema hivi, namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake.
Ndio. Ndio.
Mahali akaenda mahali upande wa mashariki na
Akawe.
akajilia pazia kujikinga nao.
Ndio.
Tukampelekea roho Mtakatifu akajifananisha kwake sawa na mtu.
Yaani huyu ni malaika Angel Gabriel akaenda kupeleka ujumbe kwa Mariamu, ndio?
Mariamu akasema, hakika mimi najilinda kwa mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Kwa maana Mariamu alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, anaogopa Mungu. Alipoona mtu amekuja hakufahamu kama huyu ni malaika, anamwambia mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu, aniepushe nawe. Yaani tusiwe ukaribu huo, because alikuwa ni mwanamke mtakatifu.
Ukiwa unamwogopa Mungu.
Ndio.
Malaika akasema, hakika mimi nimetumwa na Mola wako ili nikubashirie tunu ya mtoto aliyetakasika.
Ndio. Ndio.
Akasema, nitapataje mtoto hali mwanaume yoyote hakuniguza, wala mimi si mwanamke kahaba.
Asante.
Malaika akasema, ndiyo hivyo hivyo Mola wako amesema haya ni mepesi kwangu, na ili tumfanye kuwa ni aya kwa watu na rehema kutoka kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa,
Ndio. Ili tufanye aya, maana yake tufanye miujiza kwa wanadamu, azaliwe mbele ya mwanaume.
miujiza kwa wanadamu. Basi akachukua mimba yake na akaondoka naye mpaka mahali pa mbali. Kisha uchungu ukampeleka kwa shina la mtende,
Uchungu kampeleka akawa mahali anajifungua, mahali green, alafu kuna mti wa mtende pale.
mahali green, kuna mti mtende bwana. Kisha uchungu ukampeleka kwa shina la mtende, akasema, laiti ningekufa kabla ya haya na nikawa niliyesahaulika kabisa.
Kuja na gari tu ya.
Pakanadiwa kutoka chini yake, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia chini yako kijito cha maji.
Amejalia chini yako kijito cha maji. Sasa tuangalie katika Biblia, nini maana ya hori la kulia ng'ombe?
Nataka kusilimu.
Tafsiri ya Biblia, nini maana ya hori la kulia ng'ombe? Qur'an imesema mahali Mariamu alikuwa akijifungulia kuna kijito cha maji kinapita.
Cha maji, mto inapita hapa,
Hori,
Angalia hapa Hori.
mkono wa bahari.
Unaona sasa Hori maana yake ni mkono wa bahari, sehemu ambayo kuna maji kidogo ambayo inapita pale.
Hiyo ndio niliweza kuisearch ndio nikapata hori ni
Ni mkono wa bahari. Na Qur'an inasema mahali ambaye Mariamu alikuwa akijifungulia kulikuwa na maji. Kwa hivyo ina maana Yesu amezaliwa si katika zizi la ng'ombe. Amezaliwa katika sehemu ambayo ni greenish nje, sehemu ambayo ni safi, sio katika sehemu ambayo ng'ombe inalala.
umeelewa?
Unanielewa?
Nimeelewa.
Kuna kaka nasikia hata kusilimu.
Silimu, acha tumsilimishe.
Sawa.
Sasa baada ya huyu na wewe unaingia.
Sawa, shukrani.
Haya.
Aanze kusilimu.
Ama tuanze na huyu ambaye ameamua, alafu ndio aone mtu asilimu namna gani. Vipi habari kakangu? Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Naitwa Willy.
Willy. Willy, umeamua kuwa Muislamu?
Nimeamua.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hakuna, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe? Ama kuna msichana amesema Willy silimu ndio tuoane?
Hapana.
Asante. Karibu sana katika Uislamu, na Uislamu ni nyepesi. Uislamu ni maneno tu utayasema, maana yake utaamini ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na kuamini Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Tunaamini manabii wote pamoja eh? Haya, nyosha kidole cha mkono wa kulia maana yake unaashiria Mungu ni mmoja, sawa? Haya, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu Allah ilaha illallah Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kuamini na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Basi katika hayo maneno tayari ushakuwa Muislamu. Hakuna mambo mengi katika Uislamu, sijui utiwe ndani ya maji ufanyiwaje ufanyiwaje, la. Katika Uislamu ni kuamini. Na haya maneno ambayo tunakueleza, Yesu pia aliwafundisha wanafunzi wake. Hebu andiko moja tu tuwasaidie pia Wakristo ambao wako hapa wasione kama ni kitu kipya. Kitabu cha Yohana 13 15 15 3 Yohana.
Haya maneno ambayo tunamwambia hapa Yesu aliyafundisha ndio maneno ambayo iko right.
15:3 Yohana.
Kuwa Muislamu tiwe ndani ya maji. Kuna baridi bwana.
15:3 inasema nyinyi mmekwisha kuwa safi
Naam. Yesu asema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu
kwa sababu ya lile neno lililowaambia.
nyinyi mnakuwa safi kwa sababu ya neno, sio kutiwa ndani ya maji. Kwa hivyo brother, karibu sana. Katika Uislamu kuna majina ya kufahamiana. Sijui ni jina gani ungependa, ni fupi hiyo. Iko sawa eh? Mashallah.
Kuna hii lakini inakaa kubwa. Ama nilete nyingine.
Haya. Hebu angalia nyingine.
Acha
Katika Uislamu kuna majina.
Sheikh, time imeisha.
namwangalia tu.
Jina gani ungependa katika Uislamu?
Kwa moja kwa moja.
Abdurrahman.
Abdurrahman. Allahu Akbar. From Willy to Abdurrahman. Kwa hivyo karibu sana Abdurrahman. Tunaelekea pamoja kwenda kuswali. Tuswali pamoja ndio kwanza uangalie msikiti unakaa namna gani, Waislamu wanafanya ibada namna gani. Sawa? Haya brother, umeona vile mtu anasilimu? Unasemaje?
Okoa maisha yako na moto wa jahannam.
Murgo.
Unajua pale naja mwenyewe.
Na
Sawa.
Naja pale.
unakuja pale msikitini.
Sawa.
Basi inshallah we karibu wakati wote.
Tutarudi baadaye.
Anytime inshallah taala ukiwa tayari tunakukaribisha katika Uislamu. Sawa? Dada amesilimu.
Dada tumemfikishia mashallah.
Dada umesemaje?
Pale. Na hivi. Hapo hakuna msikiti.
Nataka nimpatie zawadi sister.
Kwanza silimu, mambo ya msikiti tutafikiria, tutapanga, tutajenga na wewe.
Na? Sisi tutaka kutuona. Pengine tupatie namba ya simu.
Tutajenga na wewe. Wewe sema kiwanja iko.
Madrasa au sina wasi, madamu nakaa hapa, tuna madrasa yetu ambayo tumeifungua hapa hapa Mombasa. Utaipata, usina wasiwasi. Na kusoma ni bure. Pamoja eh? Kama unataka kusoma ni bure. Tunapatikana Mtopanga, Mewa Rihabu, Kisauni. Lakini kadhalika ukichukua namba zetu tunaweza kuwasiliana wakati wote, mahali popote ukiwa tayari, any msikiti wote ukiamua kwenda kusilimu mahali popote pale. Ufike msikitini mwambie mimi nimeamua kusilimu, hata kuongoza. Sisi Waislamu hatuna bari ya misikiti kwamba msikiti huu hufai kuingia, hufai, kama vile Mkristo kama ni wa Roman Catholic na hapa hakuna kanisa yake mpaka aende town. Waislamu msikiti yote ambayo iko surround sisi tunaabudu pamoja eh? Kwa hivyo karibu sana.
Karibuni.
Sisi tunasemaje? Uko tayari na wewe kuwa Muislamu leo? Tukuite Amina. Leo hujaamua. Na kusilimu ni mambo madogo tu.
Karibu sana.
Unasemaje? Are you ready?
Wala tusali.
Haya, kwa hivyo
Kuna zile vitabu ndogo kama vile ndogo ndogo zenye huwa mtu anaweza kujifundisha na.
Ngoja kwanza kabla ukate.
ziko muone huyo atakuachia baadhi. Viongozi wa Mombasa, mashekhe wa Mombasa, watu ambaye Allah amewajalia uwezo wao. Hii sehemu Mama Ngina ni sehemu ambaye yahitaji dawa, ni sehemu ambayo tunapata watu kutoka every corner of this country wanakuja hapa kwa ajili ya kustarehe, kwa ajili ya mambo mbalimbali katika sehemu kama hii. Hapa ndio sehemu ambayo inafaa tufanye dawa. Katika kufanya dawa kuna njia nyingi. Njia ya kwanza tunaweza kutumia pamphlets. Zile mapamphlets zikiwa zimeandikwa kwa lugha tofauti tofauti, ifasiriwe who is Muhammad kwa lugha ya Kikamba, who is Muhammad kwa lugha ya Kikuyu, who is Muhammad kwa lugha ya Kijaluo. Huyu ni mtu kutoka upande wa Kalenjin, bonde la Ufa kule Rift Valley. Iandikwe nani Yesu, who is Isa according to the Quran kwa lugha ya Kinandi. Akija hapa akipata ile pamphlet akisoma tayari atakuwa ameondoka hapa na message. Kwa hivyo tunaita tena wito katika watu wa Mombasa, wanaharakati wa Mombasa, wanadawa wa Mombasa, viongozi wa Mombasa, maimamu wa Mombasa, we have to wake up kwa sababu ya kupeleka hii beautiful message to the non-Muslim ambaye ni Uislamu inshallah taala. Tutairudia kadha kila wakati ili hii message ifike, mjue kuna umuhimu mkubwa Mama Ngina kutafanya dawa. Tumekuja kwa muda mrefu kwa mfupi, na saa hii amesilimu mtu hapa juzi, tumesilimisha watu watano katika sehemu kama hii. Kwa hivyo inshallah taala kama tutakuwa tuko around the Mombasa, dawa itaendelea katika hii eneo la Mama Ngina, na kufanya dawa ni rahisi tu. Ni ule ushirikiano wa fikra mbalimbali, tukiweka pamoja itawezekana inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla ya kumaliza ndugu yangu, kwanza na nimpe zawadi, nimpe kwanza Quran ambayo tumetranslate kwa Kizungu.
Mashaallah.
Hii ni zawadi yake kwa sasa. Baadaye akishasoma soma akajua, nitampa ya Kiarabu ambaye kwamba atakuwa anasoma. Ikusaidie. Hii ni kitabu yako ya kusilimu, ya kujifundisha dini. Utaenda kwa mwalimu atakuonesha pale, alafu utapata kusoma. Hii ni kanzu. Nafikiri itakutosha. Sijui kama ni kubwa sana hii. Na hii gani inakaa size yake?
Hiyo ni refu.
Hii ni refu.
Hii inakaa ndefu.
Hii nayo fupi.
Hii si mbaya, huyu mfupi.
Hii ni fupi. Hii ni fupi.
Afadhali ile ya mwanzo.
Kwa huyo.
Ile ya mwanzo iko wapi?
Ile ya mwanzo iko sawa.
Ile ya mwanzo.
Utampatia ile ya mwanzo, wacha tuone msikiti.
Ile ya mwanzo hii iko juu sana.
Hii iko juu.
Ile ya mwanzo iko sawa. Ile ya mwanzo iko sawa.
Haya basi, ile ya mwanzo iko wapi?
Twende.
Kuna hii. Na kuna hii ingine, hii haijaangaliwa hii.
Hii ni ndefu sana.
Hii.
Hii ni ndefu sana hapa sacha.
Kweli?
Hii hapa iko sawa. Hii iko sawa kabisa.
Hii iko sawa. Basi vaa hiyo, hiyo ni yako.
Hii iko sawa.
Ivae tu.
Lakini naomba saa hii tuelekee naye msikitini ndio tukutanishe na ustadhi pale inshallah.
Basi. Ako na hii gari yake, sijui hata hiyo. Basi weka pale alafu uje.
Basi
Ni nini kwanza nataka ni hebu kuja hata pia.
airegeshee pale, mwekee vizuri.
Huyu amalize. Ongea.
Unamfahamu sio?
Naam, alhamdulillah.
Au unamjua? Kama umjui
As you can see, Dawah is very difficult.
ndio uwe na yule utulivu inshallah.
And our location is Mama Ngina Drive. And as you can see, people, they are converted to Islam. For those who are overseas, all over the world, this is what we are doing. This is the work of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And this is Abass Online TV. For those who have not subscribed to this channel, make sure you subscribe to Abass Online TV to get the best Dawah activities within Mombasa. So our brother here Ishaq is urging each and every Muslim to ensure that you support the group and you support the activities here. There are many visitors here. He's saying there are many visitors who are not residents of Mombasa. So most of them, they are not Muslims. So this is the only opportunity we can come here and we can convey the message to them, inshallah. So ensure that you watch Abass Online TV, inshallah. So our brother will conclude with the inshallah, alhamdulillah. Our brother here, Sheikh Ali, inshallah, conclude, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hii ni sura ya umoja ya wahadhiri kutoka Mombasa, kutoka Nairobi. Allahu akbar. Na mimi nimetoka kwa kundi ya Salim Da'wa, kuwakilisha Salim Da'wa Mombasa. Na kila Muislamu ni jukumu lake, ndugu zanguni, tufanye hii kazi ya da'wa, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimaga damu yake, na hakumaga kwa sababu ya kufanya biashara au kwa sababu ya kulima. Damu yake ilimaika kwa sababu ya dini, ili mimi na wewe tupate kilima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waislamu tusilale na hii kilima tukaweka tu kwa moyo wetu tukakaa nayo. Hii kilima inahitajika kule nje kuwafikishia wasiokuwa Waislamu, wale hawatapata hii shahada. Ndugu yangu, inafaa tuwafikishie usiku na mchana. Manabii walikuwa wanatembea usiku na mchana. Masahaba walimaga damu yao, wakatoa wakati wao, wakawacha watoto wao na wake zao, na kila mmoja tunajua mahali aliyekufia. Hakuna yule alikufa ndani ya nyumba yake. Na mimi na wewe tunafaa tufanye kazi kama hawa masahaba, japokuwa hatuwezi wafikia, hatuwezi pata cheo kama chao, lakini tujitahidi tutangaze kilima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa wa ummatul Muhammad. Hao wote ni ummatul Muhammad, sio umma ya Musa, sio umma ya Daudi, wala sio umma ya Isa. Hii yote tunaona tunatembea nao, marafiki zetu, mandugu zetu, ni ummatul Muhammad, na wote wanataka wapate kilima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nani atawafikishia kama sio mimi na wewe? Lazima tujitahidi Waislamu. Kwa hivyo yangu ni hayo machache, na mkabidhi Ustadhi
Basi.
Abbas mtu kutoka Nakuru. Salim Da'wa, ukiona utapata mzee anaitwa Babu, mzee Ali na Salim Ngugi, Hassan Kariuki, hawa ndio Salim Da'wa. Na utapata mzee wetu ndugu yetu Abbas kutoka Nakuru, Abass Online TV.
Mashaallah.
Kisha tuko na ndugu yetu Isaac Sasaka Da'wa, Sasaka Da'wa TV, mashaallah.
Dawa.
Watajieleza wenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukifunga, nafikiri ni furaha kabisa kukuja pamoja. Hii ni kuonesha kwamba kuna mambo mazuri na fikra nzuri katikati yetu. Tunapokuwa upande huu kuna Sasaka TV, tuna Salim Daawa, kuna juzi tumekuwa na Ramadhan Kuria, tumekuwa Dawa Round Ukambani na vile vile Abbas Online. Yote tu ni fikra moja kwamba watu wapate kilima cha la ilaha illallah.
Ikiwa leo huende kawa ndio siku ya mwisho kwa baadhi yetu, nafikiri watu kama Sasako watabaki na wengine watabaki, lakini kwa baadhi yetu kama sisi huende ikawa ndio mara ya mwisho tutakuwa tunaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo yetu ni kwamba kama hauja subscribe, subscribe ili kwamba upate kufuatilia channel hizi vizuri, na vile vile kwa wale ambao kwamba pengine yani wanapenda mambo ya dawa na nini, vile vile utusupport na support hizi channel ili kwamba tupate nguvu ya kufanya dawa. Sina mengi, namalizia nikisema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallah.
Inshallah twende.